Mambo vipi? It's me again Bongo Information Technology. Okay, leo nitakufundisha njia tatu za kufanya ili kuzuia simu yako isile bando, yaani kuzuia matumizi makubwa ya bando kwenye simu yako. Kama wewe unalalamika kwamba kila siku ukiweka bando linawahi kuisha, basi fata hizi step tatu, nitakufundisha namna ya kuzuia simu yako isile bando. Cha kwanza kabisa, nenda katika setting ya simu yako. Ukishafika kwenye setting ya simu yako, nenda utafute neno linaitwa data saver. Andika data saver, data saver. Ukishamaliza kuandika data saver kwenye simu yako yoyote ile, ligusa hilo neno la data saver, na ukishapagusa nenda ukapa switch on, nenda ukapa switch on, yani utakuta pako hivyo. Sasa wewe utapa switch on kama hivi, na hiyo ni step ya kwanza. Step nyingine itakayofuata, nenda Play Store. Yes, nenda Play Store. Hizo ni moja kati ya sehemu ambayo inatumia bando sana. Nenda Play Store. Ukishaenda Play Store utapakuta hivi. Sasa ukishaingia Play Store, nenda kwenye kichwa cha mtu, nenda kwenye kichwa cha mtu, nikiwa namaanisha kwamba nenda hapa kwenye hii icon yako ambao wewe utakuwa unaitumia. Hizo umeweka picha ama itakuwa ina herufi yako. Sawa? Na ukishapagusa hapo, shuka chini kwenye setting, kuna sehemu pameandikwa setting, kuna sehemu pameandikwa setting hapa, nenda ukapa click. Sasa ukisha pa click, tafuta sehemu ambayo imeandikwa network preference hapa, network preference hii ya chini hii. Ukishaigusa hiyo ya chini, yes, unaigusa, nenda chini palikoandikwa auto update apps, alipoandikwa auto update apps hapa, nenda ukapaguse. Sasa utakuta hivi. Sasa wewe hapo, cha msingi unachotakiwa ukifanya kwamba ili kuzuia simu yako isitumie bando muda mrefu ama isitumike bando sana, nenda ukapa switch hapa. Sasa wewe utabadilisha hii icon itahamia upande wa hapa. Ina maana kwamba hapa huwa inakuwa inajiupdate app, yaani simu huwa ina tabia ya kujiupdate auto. Sasa utagusa kwamba ukiwa kwenye sehemu yenye wifi ndio itakuwa inajiupdate, ila kama utataka uiupdate wewe mwenyewe kwa mfumo wako mwenyewe kwa kutumia bando lako, basi hii neno usiliweke. Lakini kama unataka simu yako itumie bando muda mrefu, basi cha msingi unatakiwa ufanye hivyo. Step ya mwisho kabisa, nenda setting kwenye simu yako, fungua tena setting. Ukishaingia setting, yes, kama hivi, nenda palikoandikwa apps, tafuta neno lililoandikwa apps kama hivi, andika apps hivi. Ukishamaliza kuandika apps, itakuja neno ambalo linaonesha hivi. Sasa utaangalia hizi apps huwa zina tabia ya kuonesha matumizi ya bando yakoje. Sasa wewe utachagua ni app gani ambayo ina matumizi mengi. Mfano ukiangalia CapCut na GB 1, TikTok GB 2, GB 2, WhatsApp hivyo hivyo. Sasa wewe utachagua ni app gani ambayo utaki itumie bando muda mrefu. Kama unavyojua ukiwa umewasha data kuna message ambazo huwa zinakuwa zinaingia. Kwa mfano, enda hapa palikoandikwa TikTok. Ukigusa TikTok, shuka chini, kuna sehemu pameandikwa app size. Sasa unavyoona kwa mfano hapa hivi. Sasa ukiangalia hapa kuna sehemu pameandikwa clear storage, unaweza uka clear storage, si ndio? Lakini ukiachana na hivyo, tukirudi nyuma kidogo, let's say tumerudi nyuma hivi, tap kwenye app, sawa. Tuende kwenye zile apps zetu ambazo mara ya kwanza nimesema tutafute TikTok. TikTok iko kwa sehemu gani? Iko chini kabisa, RST T T T T T T kama hivyo. Sasa TikTok ikiwe mwanzo inafunguka inakuonyesha hivi kwenye hii app info, sawa, information hii ya application. Sasa unachotakiwa kukifanya kwamba unaenda pale palikoandikwa mobile data. Sasa palikoandikwa mobile data, wewe hapa kuna sehemu pameandikwa background, hili neno hili background hili, hii background data. Sasa hii hapa unaizima hivi. Ukishaizima unaweza ukafanya kwa application zako zote za kwenye simu yako, ni kwamba utaenda uzizime hizi, kwa maana hii background data hata kama hauitumii TikTok basi na MB zako hazitakuwa zinatumika kwenye application ya TikTok. Kwa hiyo hii itakuwa inasaidia kuzuia Background ama kuzuia data zisitumike upande wa TikTok. Hata ukiangalia application nyingi, maybe application nyingine ni tuseme surudi chini kidogo tuzungumzie hii hapa hii YouTube Music, si ndio? Hii YouTube Music bwana huwa siitumii, lakini nikiwasha data huwa napokea message kwamba nani kaweka mziki nani nani nani. Sasa wewe kama mimi na huwa nafanya sana kwenda kufanyaje kuizima hivi, kwa maana kama sitopokea notification ya ambayo itakuwa inahusiana na data kwamba hii ni background data. Kwa muda mrefu tangia nimewasha data imeweza kutumika KB 785. Sasa ukifanya hizo step ya kwanza kwenda setting na kwa kuiwasha data saver, step ya pili kuingia Play Store, ya tatu tena kwenda ku switch off zote hizi background data. Hii itakusaidia wewe kutotumia bando sana kwenye simu yako. Asante. Kama mara yako ya kwanza, na kuomba uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bongo Information Technology, nitakuletea video kama hizi ili uweze kujifunza mengi sana.